Vijana kutoka eneo la Shanzu, Kisauni, kaunti ya Mombasa wametakiwa kudumisha amani na kujihusisha kikamilifu katika miradi itakayosaidia kujiimarisha kimaisha. Akizungumza mapema leo, mfanyabiashara na mwanasiasa mkongwe wa Kisauni Rashid Bedzimba ametaja uchumi kama njia pekee ya kujikimu kimaisha.
Kwa kweli hasa nimekuja hapa na mimi nimekuwa nikiwasaidia vijana ili wajiendeleze wenyewe katika miradi, kama ni kuosha magari, kama ni miradi ya kufuga kuku, ili wawe busy wakijiendeleza wenyewe katika mipango yao. Inakuwa ni vizuri zaidi hata wao wakati wanao uwezo wa kujitumikia wenyewe, wana uwezo wa kuchagua viongozi wa sawa, kwa sababu watakuwa wao wenyewe wanajimiliki, hawana haraka ya kuhongwa wala kufanya jambo lolote.
Akiwa katika eneo hilo la Utange, vijana na kina mama wamejitokeza na kusema kinachoasibu haswa ukosefu wa ajira.
Kazi ya mtaani Shanzu kubwa. Usafi pia takana uweke vijana, kama papendua uweke vijana, Shanzu ishakuwa town, si mashamba tena. Patakana uweke vijana, uchague vijana manuspaa Shanzu hapa Utange, uende Kitaruni uweke, uende Shanzu uweke, uweke vijana manuspaa. Sisi kati tulio hapa, vijana wengi hawatakwenda supermarket. Twataka manuspaa Kitaruni, Shanzu imekuwa town. Manuspaa Kitaruni, manuspaa vijiweni, vijana ushawaweza.
Hapa kuna wachoraji hapa kuna acrobats, kuna wengine pia wanajua kudance, we have dancers hapa, na hivi vipaji vyote huwa vinaishia tu kwa mwili yao, hakuna mahali wanavifikisha. Na ukiangalia hapa Shanzu hatuna hata social hall. So kama inawezekana once tumewekewa social hall hapa Shanzu, inaweza tusaidia mheshimiwa.
Aidha, Rashid Bedzimba amewahakikishia ushirikiano mufti kati yao iwapo watamchagua katika uchaguzi mkuu ujao anapowania wadhifa wa ubunge wa eneo la Kisauni kwa mara nyingine.
Na nimefurahi kwamba yale amezungumza ni yale ambayo anataka kujitegemea wenyewe, ambayo mimi katika mipango yangu napenda sana vijana na kila mmoja, hata akina mama, wajisaidie wenyewe. Wakati mnapojisaidia wenyewe pia mnapata fursa nzuri ya kuchagua kiongozi bora. Wakati hauna mategemeo unakuwa sasa unapata potea, unaangalia mfuko wa yule mtu amekuja. Lakini utakapokuwa unaweza kujisaidia mwenyewe, inakuwa na uangalifu na utaratibu wa kuchagua nani anafaa, nani hafai. Mimi si tabia yangu kulaumu wengine. Yale yote anafanya ni yale ameweza. Yale amefeli, nyinyi mko na kalamu na karatasi, munaandika max, hii amefeli, hii ampata ngapi, hii ampata ngapi. Wakati ukifika mtajumlisha, muone kwamba huyu mtu amepita ama ameanguka.
Kikao hicho kimejumuisha viongozi wa vijana kutoka vijiji vyote vya Shanzu na Utange katika kubadilisha mawazo ya maendeleo na kiongozi huyo. Leila Hamad, Pwani TV.